Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribisha kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili uendelee kupata uzuri na utamu wote ambao sisi tunakuwa tunakuletea hapa hapa. Na katika michezo leo, ile story iliyokuwa imetrend sana ni kumuhusu Haruna Niyonzima. Yes, kabla ya kutua Bongo, lakini baada ya kutua Bongo na baada ya kutua Bongo kwenda kufanya mazoezi na baada ya kufanya mazoezi na timu yake ya Yanga amerudi nyumbani, lakini ule ushirikiano wa yeye na wachezaji ulikuwaje? Kauli ya kwanza ya Niyonzima baada ya kutua Bongo ilikuwa ni ipi? Kauli ya kwanza ya Niyonzima baada ya kutua Bongo. Yes, hizi timu zote mbili nazijua. Hizi timu mbili zote nazijua. Ni baadhi ya maneno ambayo Haruna Niyonzima baada ya kuwasili Dar kujiunga na Yanga akitokea Rwanda, ndo maneno ambayo aliongea. Baada ya kuwasili na kupokelewa, Niyonzima direct kabisa alipelekwa moja kwa moja kambini kuungana na wachezaji wenzake. Ni miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kucheza Januari 4 kwenye mchezo wa watani wa jadi. Lakini baada ya Yanga sasa, si ndio, leo kuweza kufanikisha lile kubwa lililokuwa limesubiriwa kwa muda mrefu kabisa na wadau wa mpira na nini na nini, wao walisemaje? Ni furaha kubwa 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 sana. Na katika page yao ya Instagram walichoandika tu walisema welcome back Niyonzima Haruna, wakiwa wamemtag katika jina lake lile la Instagram. Waliandika tu welcome back, alafu wakamtag bas. Hawajaandika vitu vingi sana, alafu wakaweka picha ya Niyonzima pamoja na Antonio Nugaz baada ya yeye kuweza kuwasili. Lakini katika mazoezi pia leo ameshiriki na wenzake, na kitu kingine kizuri na kikubwa, yeye kapiga picha na wachezaji wote wa Yanga, asilimia kubwa kabisa. Unaweza kumuona kapiga picha na Ngasa pale, unaweza kumuona pia kapiga picha na captain, unaweza kumuona pia kapiga picha na Sibomana, unaweza kumuona akiwa anafurahia kabisa na akina Deus Kaseke, wakina na Mo Banka na wote wote wachezaji wakiwa wanaonekana ni wenye furaha na wakiwa wanacheza pamoja na kina Molinga. Na hicho ndicho kilichofanyika leo katika mitandao ya kijamii. Lakini kile ambacho kimeshtua sana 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 ni ujio wa Haruna Niyonzima katika ligi kuu tena ya Tanzania bara VPL. Tutarajie kitu gani basi tarehe 4? Yes, tarehe 4 tutarajie kitu gani ambacho Haruna Niyonzima anaonekana kama fundi wa mpira atakachokuja kukifanya, kipi ambacho ametoka nacho Kigali Rwanda? Aisee, ni balaa sana. Nikukaribishe kusubscribe tu, kulike na kucomment video zetu, kwa sababu tunahakikisha tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante na karibu.